Karibu sana katika my YouTube channel. My name is Frado FX na kukaribisha ili tuweze kuendelea katika sehemu hii nyingine. Karibu sana, make sure umesubscribe to my YouTube channel hapa hapa. Sasa moja ya kitu cha msingi sana sana ni wapi unatakiwa kuweka stop loss. Watu wengi wanachanganya na limekuwa swali ambalo unaulizwa. Wengi ambao wamekuwa wakiuliza ni beginners na wanafikiri kwamba jibu linaweza likatolewa tu kupitia message. Nikaona niandae video ambayo itaelezea. Kitu cha kwanza ambacho unapaswa kufahamu, stop loss yote ile inategemea na strategy ambayo unaitumia. Yaani mtu ambaye anatumia Elliott Wave Theory anavyoweka stop loss ni tofauti na wewe unayetumia supply and demand. Mtu ambaye anatumia ICT ni tofauti na mtu ambaye anatumia harmonic patterns anavyoweka stop loss. Lakini unachotakiwa kujua kwamba lengo kuu la stop loss, stop loss inawekwa somewhere ambapo unaamini haitaguswa. Umenielewa? Yaani kwamba price ikishafika pale maana yake imegeuza, itaendelea kwenda hicho upande huo. Kwa maana ya kwamba kama usingeweka stop loss basi ulikuwa na uwezo wa kupoteza pesa zote. Hiyo ndio maana ya stop loss. Kwa hiyo kama utaweka stop loss kwa lengo jingine na sio ulinzi, basi kunakuwa na changamoto. Lakini kitu cha pili ni kwamba unaweka stop loss ambayo inaendana na your trading plan. Yaani kama umeplan per each trade una risk 5% of your account na account yako ni $100, maana yake hupaswi kupata entry ambayo itakuwa na stop loss ya zaidi ya pips 50. Kwa maana ya kwamba pips 50 ukiziconvert ni sawa na 5% ya $100 ambayo ni $5. Kwa hiyo ikizidi pips 50 maana yake unakuwa na risk sio tena $5. Sawa? Hasa kwenye currencies. Hapo utakuwa na risk more than $5 ambayo itakuwa nje ya risk management. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo entry ukiipata ambayo ina stop loss nyingi, huwezi ukatumia stop loss hiyo ambayo tumesema. Kwa maana ya kwamba sehemu ambapo unaweka stop loss inatakiwa kuwa sehemu ambapo pana ulinzi. Sasa kama pana ulinzi halafu ipo nje ya trading plan, maana yake huwezi ukaitrade. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Huwezi ukaitrade. Sometimes unakuta risk to reward ratio imetoka nje ya ile risk to reward ratio ambayo unatakiwa kuanza nayo. Kwa hiyo hautaweza kuweka stop loss somewhere ambapo unaona hauta trade, hauta take your trade kwa sababu unajua kabisa unatoka nje ya utaratibu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi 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 sana ambacho watu wengi wanapaswa kufahamu. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo tunakalili ni ya kuweka stop loss, hapana, ila ni sehemu ambapo aidha juu au chini ya supply au demand au order blocks au fair value gap au breaker block au mitigation block na kadhalika. Kwa lazima uangalie hivyo vitu kwa sababu watu naamini they are very strong na zinavyovunjwa price inaweza ikaendelea upande ule ule ilikovunja. Kwa sasa sisi tunapaswa kuzijua strategy zetu ili tuweze kufahamu stop loss zetu tunaziweka sehemu gani. Bila shaka nitakuwa nimejibu watu ambao wamekuwa wakiuliza hili swali, lakini mara nyingi ni juu au chini ya supply, demand, order blocks na kadhalika. Hicho ni kitu cha msingi zaidi.